Juzu ambayo inatoka Afrika Kusini. Juzu kuna watu wanaizungumza sana kwamba ndiyo juzu sahihi katika kusoma alif ba, zilizobakia zote sio sahihi. Wenye kusema hivi kwanza hawajifahamu wanachokizungumza, kwa sababu akipeleleza hii juzu basi kiharfi moja moja haiko katika usahihi. Hii ya mwanzo imeandikwa kweli alif, lakini ya pili ikaandikwa ba kwa hamza mwisho, ba manake hamza ikaja ta tupo, alafu baada hivyo ta ikaja, ukiangalia hapa pana tha, unaona, ukija zako jim sawa sawa, ha, unaona, alafu kha inakwenda dal ni sawa, dal ni sawa, ra pana hamza, za pana hamza, alafu pana sin sawa, shin sawa, sad, dad kama kawaida, alafu ikaja zake ta ni kosa, dha ni kosa, alafu ain sawa sawa, ghain sawa sawa, fa naona ni kosa, qaf sawa, kaf sawa, lam ni sawa, pamoja mim sawa, nun sawa, waw sawa, ha hamna sawa, hamza kama ilivyo na ya hii haiko sawa. Kwa nini tuseme kwamba inakuwa ni sawa na kutokuwa sawa? Kuna vitu ambavyo harfu al-hijai inatakiwa tuzitamke. Sasa kama hazijapita huku muliko, wakati wote watu hawa watapita kwa ajili ya kuja kuwafundisha watu dini na usoma harfu la hijai. Haya, sasa hii kaida yetu Baghdadia ambayo ni juzu yetu hii hapa, hii yeye aliyofanya, kajua wote wanapelekea ni Waarabu, kaiandika tu alif ba ta tha jim mpaka mwisho. Sasa wasomaji wanatakiwa wasome vipi? Wasomaji wanapotakiwa kusoma wasome kama zilivyo, lakini kwa vile hatufahamu inavyosoma alif, ndipo nakutia sasa katika vyuo vyetu vimegawika mambo tele. Kuna watu wanasoma alif, kuna watu wanasoma alif. Sasa anayesoma alif hivi sivyo inavyosomwa, na kuna watu wanasoma alfu. Alfu pia sivyo inavyosomwa, kwa sababu hii hapa alifu na alif, alfu ni idadi najua, alif ni mzoefu wa jambo, alifu ndio nini? Alifu ndio harfu yenyewe. Sasa huu Qaida Baghdadia yeye alichokifanya Amekuja tu kuiandika hivi, akatuachia sisi tusome wenyewe. Baada ya kutuachia tusome wenyewe, ndio pakaja matamshi tele haya. Pana watu wanazungumza alif, wengine wanazungumza alif, wengine wanazungumza alfu. Uko wapi usahihi? Kiusomaji wa harfu hijai hii hapa ya katikati alif ndiyo sahihi. Baada ya hapo Baghdadiya ikaja ikatuandikia tu harfi ya ba, ikaachwa kama ilivyo. Hapo ukija katika ba, wengine wanasoma kwa mtindo wa be, wanasoma be, lakini pia utie wajua kuna nukta zao zile za imani za nini be. Wengine wanaposoma bao, wengine wanaposoma ba, wengine wanaposoma ba. Hii inatiwa sakin. Tukapo wengine msaidieni kama itakuwa hamjasikia msomo mwingine. Sasa Qaidatul Baghdadiya imeiacha harfi kama ilivyo. Mimi na wewe sasa ukapita kwenye kichwa chako, ima kupitia lugha yako, kupitia lahaja yako, ukaweza kuitamka be, mwingine akaitamka baun, mwingine akaitamka ba, mwingine akaitamka ba. Sahihi iliyomo katika juzu yetu hii ambayo inatangazwa eti ndio juzu sahihi kuliko zote. Ni maneno ya aibu kuzungumza mbele ya watu. Ba andika sahihi ba hiyo ushaizungumza ba ikiwa ni harfi muqatta'a. Tukaenda mfano harfi ya ha ambapo wewe unataka kuzungumza iwe ni ha. Hebu tusaidiane maarifa. Kalima Mwenyezi Mungu hamim, tusome kwanza. Ikiwa hii ndio juzu sahihi, ba ije hivi, zibakia zote sio sahihi. Tumechukua harfu muqatta'a, imekuja zake alif lam ra. Je, tuitamke ra, tuitamke ra? Usini sana wenye kupitisha juzu hizi wakadidai kwamba ndio nini sahihi, zilizobakia hazina usahihi. Tena walimu wana manake kuna sisi kama kikundi vipi wanazitumia hizi za Afrika Kusini kuziona kwamba zilizobakia nini zote ni upumbavu na kutoa kauli za kikejeli, hasa kwamba hizi sio juzu, nyinyi mnasoma tu hamfahamu. Ina maana hatufahamu. Sasa hivi unatuandikia wewe ra ra. Je, tumeshakwenda katika auza alif lam ra, ilikuwa kama ni madda tabii, basi moja kwa moja haitakuwa tabii tena, itakuwa ni madda lazim, itakulazimu sasa usome vipi? Alif lam ra. Sikuandika ra hapa ni madda, ni kosa la jinai, haramu kwa hivyo. Kwa hiyo kupitia mtiririko wa juzu hizi waliokuwa nazo wazitie kapuni, sio juzu za kutumika, zikaambiwa kwamba ndio sio katika usahihi, eti qaidatu Baghdadiya, qaidatu Makkiya, qaidatu Nuraniya, qaidatu Madaniya, qaida kuna juzu tele zikaambiwa kwamba hazina usahihi, zenye usahihi.
Kwa hiyo ima tukubali kwamba hili ni kosa au tukisema kwamba ni sawa, haiwezekani tunasoma alif ba baadaye tukienda katika Qur'an tubadilishe. Twende vile vile. Ana vile vile. Kwa alif lam ra tumeiona hiyo hapo mpaka faun. Hamna tena ilianza na fa katika harfu muqatta. Thaun. Kwa hiyo nachonabihisha hizi juzu zipo na zipo nyingi na watu wanafanyia kazi na kupita kwenye vyuo, wengine tulishwa kopi kwamba hizi ndio nini sahihi. Tunasema hili ni kosa la jinai, wala hazifawi kusoma moja kwa moja. Nini ni mkasi kupitia hali kama hii. Kwa hizi juzu zililetewa niziangalie vipi na vipi, lakini hazifawi hata kidogo. Hiyo ndio gani hiyo wanaita iliyo inatoka Afrika Kusini, itumike hii, vingine viachwe. La juzu ambayo imeenda upande kabisa katika harfi zake, utamkaji wa harfi hizi za hijai. Tayeb.